Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Oh, saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, are you enthused about your experience with Christ? Isn't He wonderful? Doesn't He satisfy? I once was lost, now I'm found, free from condemnation. Jesus gives liberty and a full salvation, saving me, keeping me from all sin and shame. Oh, wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Oh, saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. You believe that scriptural? The Bible said, clap your hands. Make a joyful noise unto the Lord. You know, I always wanted to play music. My daughter, Rebecca, is taking piano. A little boy's taking trumpet. But I did learn an instrument, a 10-string. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. You love Him? We'll walk in the light, a beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. We'll walk in the light. It's such a beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Worship God with everything you have. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, oh, when they crown the Lord of Lords, when they crown Him Lord of all, Lord, I want to be in that number.
I worship in the Spirit. Whatever you do, do it all in the Spirit. That's right. And the Spirit brings the Word to life. Is that right? That's right. Yes, sir. All ye saints of light proclaim Jesus the light of the world. Grace and mercy in His name. Jesus the light of. Then what do we do? We walk in the light. Beautiful light. Where the dewdrops of mercy shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the world. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so full and free. What a blessed thing. Do you love Him? Say amen. Oh, that everything's completed now, children. Everything's over. There's no more battle. There's no more warfare. Nothing you got to do. It's already done. We just rejoice.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ni muda wa kuweza kuanza ibada yetu. Tunaweza kusimama ili tupate kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunakuja tena mbele zako Bwana Yesu kwa upendo na neema yako, kwa kuweza kukushukuru na kupiga asante mbele zako. Wewe Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka ni kwako. Wewe unayestahili na unatosha Bwana Yesu. Tunasema asante na shukurani mbele zako kwa kuwa umetujalia kuwa mahali hapa Kristo. Mungu wa upendo, tunasema utusamee makosa yetu, ututakase kwa damu yako, utusafishe tuwe manukato mbele zako. Basi Baba, tawala mioyo yetu, tawala kila mmoja wetu, tawala watoto wetu, tawala familia zetu, tawala wandugu na wadada, mkono wako uwe pamoja nasi Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ulisema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina lako, na wewe utakuwa pamoja nao. Nasi tuko zidi ya wawili ama watatu. Mungu, tunasema asante na shukurani mbele zako kwa sababu wewe ulitamani tuwe mahali hapa na ulitamani Bwana tupate kukushukuru na kusifu kwa siku ya leo. Ndiyo maana ulitupatishia pumzi ya siku na ukatupatishia na nguvu ya kuwa mahali hapa ili tupate kukutukuza na kukusifu we Mungu wetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utajalia kila mmoja wetu, utatusaidia katika nyimbo, utatushughulikia katika neno, utatushughulikia katika hatua zote. Tunasema asante na shukurani mbele zako. Basi Mungu uwe pamoja nasi katika hatua zote, tukisema asante na shukurani mbele zako, tukikutukuza kusifu mjina la Bwana Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu, Bwana wetu Kristo. Amen. Basi mnaweza kukaa. Tutafungua Biblia yetu katika kitabu cha Zaburi. Tutasoma Zaburi 4 kuanzia mstari wa kwanza. Tunaweza kusimama. Ee Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, Unifadhili na kusikia sala yangu. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafezeeka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Amena. Basi tunaweza kukaa. Tutachukua nyimbo ya wokovu nambari 4. Nyimbo ya wokovu nambari 4. Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa ilikaribia, ya kutolewa ilikaribia. Waroaji ona Stefani, mateso yake ya huzuni nyingi, zaidi ya hofu saa ile atapoachwa akanaye Mungu, atapoachwa akanaye Mungu. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na weza wake Mungu katika pendo lake kubwa sana. Aliyashinda majaribu yote, aliyashinda majaribu yote, akautwaa mkate akamega, twaeni mule, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwaheri kila mtu aminiye, kwaheri kila mtu aminiye. Baadaye aka na kikombe huko, na akasema, nyweni nyote hiki, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo ya makosa yote, kwa ondoleo ya makosa yote. Baadaye akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote hiki, ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo ya makosa yote, kwa ondoleo ya makosa yote. Amen. Basi tuchukue nyimbo ya wokovu nambari ya 17.
Na saba nambari ya wokovu. Ukae nami giza inafika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, kae nami, nategemea wewe, kae nami. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha, kuna machozi, kufa huku chini. Wewe Mwokozi wangu kae nami, wewe Mwokozi wangu kae nami, nakuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda wote, katika hali zote kae nami, katika hali zote kae nami. Namba 4. Unionyeshe msalaba wako, nione nuru yako kati giza, na nikiishi au nitakufa. Wewe Mwokozi wangu kae nami. Amena. Wewe Mwokozi wangu kae nami, nakuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda wote, katika hali zote kae nami, katika hali zote kae nami, unionyeshe msalaba wako, nione nuru yako kati giza, na nikiishi au nitakufa. Wewe Mwokozi wangu kae nami, wewe Mwokozi wangu kae nami. Amen. Basi tutamwalika Baraka atachukua nani ya sadaka na tutapata kumtolea Mungu kwa siku ya leo.
Amen.
Tuta na pesa yoni zambe nanga na pesa yoni ni na pesa yoni zambe nanga na pesa yoni, oh na pesa yoni zambe nanga na pesa yoni ni na pesa yoni zambe nanga na pesa yoni, oh.
Nikupa nini? Oh, nikupe Yesu. Nitakupa. Oh, na pesa yo nini? Oh, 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 na pesa yo nini? Na pesa yo. Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo. Oh, nikupe nini? Oh, nitakupa nini? Oh, nikupe nini? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini we? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini we? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini we? Nitakupa nini? Oh, nikupe nini? Oh, nikupe nini? Oh, nitakupa nini? Nikupe Yesu. Nitakupa. Oh, nikupe nini? Oh, nikupa nini? Nikupe nini? Oh, nikupe nini? Oh, nitakupa nini? Nikupe nini Yesu? Nitakupa. Oh, na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa nini? Na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Na pesa nini? Zambe na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Zambe na pesa yo nini?
Amen.
Karibu ndugu mtumishi wa Mungu kwa kuombea hii sadaka.
Baba uishie mahali pa kuinuka, wewe Mungu wetu, wewe kimbilio letu, wewe ambaye uliyetuumba, wewe Alfa na Omega, wewe ambaye hauna mwisho na hutawahi kuwa na mwisho.
Amen.
Kabla ya ulimwengu haujakuwepo, wewe ulikuwepo. Kabla atome wala molekila haikuwepo, wewe ulikuwepo. Kabla maji haikuwepo, wala mbingu wala chochote kile, wewe
Kweli Seigneur Jésus. Haleluya.
Amen.
ulikuwepo. Na ndiyo maana Baba, tukikuja mbele yako tunakuja tukitetemeka, roho zetu
Kweli Yesu. Asante Yesu. Kweli Yesu.
Hallelujah.
zikitetemeka kujua kwamba tuko
Haleluya.
Yes, Lord.
mbele ya Mfalme,
Asante Yesu Kristo.
Mfalme wa
oh, mwenye
Kweli Mungu wetu.
wafalme.
kutakasika, mwenye nguvu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Baba, ndio maana tuko hapa kama watoto wako
Oh, Jesus. Hallelujah.
Ndiyo.
Baba, tunaleta zaka zetu mbele zako
Yes, Lord.
Asante Yesu.
Baba. Wewe ndio uliyetuumba na vyote ambavyo tuko navyo ni kwa ajili yako.
Hallelujah.
Sisi ni kazi ya mikono yako, na ndiyo maana Baba tumenyosha mikono yetu kuleta kidogo ambayo tuko nayo. Kwa wale ambao walileta uwabariki, na wale ambao walikosa uwabariki nao pia, ili siku nyingine wapate kutimiza neno lako linalosema na tusije mikono bure katika nyumba yako.
Ndiyo. Asante Yesu. Kweli Seigneur.
Baba, bariki sadaka hii, bariki zaidi miili yetu, ili tupate kujitoa kuwa sadaka takatifu, na hiyo ndio ibada yenye maana.
Asante Yesu. Asante Yesu. Kweli Seigneur Jésus. Asante Yesu Kristo. Amen.
Tunaomba moto wa mbinguni upate kushuka kuunguza miili yetu, ili sacrifice yetu ipate kupokelewa mbinguni kama vile parfait ya bonne odeur.
Haleluya. Asante Yesu. Kweli Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Merci Seigneur Jésus.
Baba, tunakushukuru na tunakupa yote katika yote kwa jina tukufu lenye nguvu, jina la ukombozi wetu
Asante Yesu. Kweli Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo.
Hallelujah.
ambalo ni jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Asante Yesu Kristo. Amen. Natani yokolo. Haleluya. Natani
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Yende mbele.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Bwana.
Yende mbele.
Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana, haleluya.
Tunawaambia yende mbele.
Oh, ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana tunawaambia yende mbele.
Ndio maana
Inaponya injili ye.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Inatonya injili ye.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Ndio maana tunawaambia yende mbele.
Tunawaambia inaponya.
Haleluya. Oh, ndio maana tunawaambia oh, ndio maana tunawaambia, oh, ndio maana, oh,
Tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele.
yende mbele injili ye,
Ende mbele.
yende mbele injili ya Bwana, yende mbele injili ye,
Ende mbele. Ende mbele.
yende mbele injili ya Bwana.
Ende mbele.
Ndio maana tuna, haleluya.
Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Oh Jésus, oh ndio maana
Ndio maana tunawaambia ende mbele.
oh, ndio maana
Ndio maana tunawaambia ende mbele.
ndio maana wambia, oh, ndio maana, haleluya, yende mbele, ndio maana
Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele.
yaokoa injili ye, haleluya, okoa injili ya Bwana, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Bwana, ndio maana wambia yende, oh, ndio maana, haleluya, oh, ndio maana tunawaambia yao, oh, ndio maana tunawaambia, oh, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Bwana, yaokoa injili ye, yaokoa injili ya Yesu, ndio maana ambia ye, oh, ndio maana
Yaokoa. Amina. Yaokoa. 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 Ndio maana tunawaambia yaokoa. Ndio maana tunawaambia yaokoa. Ndio maana tunawaambia yaokoa. Ndio maana tunawaambia yaokoa. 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 Ndio maana tunawaambia yaokoa. Ndio maana tunawaambia yaokoa.
loué, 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 tena loué Jésus, loué loué, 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 loué. Hallelujah. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu anaishi katikati ya maabudu.
God live with us.
Amen. Yes.
Amen.
Tukimwabudu, tukimtukuza, yeye mbinguni anafurahi.
If we pray, when we give glory, we is happy in heaven.
Anafurahi. Yes. Ndio maana ukija mbele yake na kabaridi baridi,
Now we are here with a call.
iwaga si mzuri.
Oh,
Kwa maana tunajiandaa kukula.
now we are ready for it.
Katika familia sisi ambao tulizaliwa vijijini,
In the family, as who was born in the back.
kama hujawahi kuimba,
Now when you are not ready to sing, when we are never sing,
kama hujawahi kuimba, yes, uanze kuandaa wimbo wakati mama yako ataanza kusonga.
you need to prepare yourself to sing when your mom starts cooking.
Amen.
Amen.
Ukiona chakula kinakuwa tayari, unaona kila mtu yuko naimba kawimbo.
When the food is ready, and you see everybody start singing, this is time for it.
Hii ni saa ya kukula. Wale wenyewe walikuwa wanakasirika, wanaanza kucheka.
Those who was angry, they start happy.
Haleluya! Kwa maana ni wakati wa kukula.
Hallelujah. This is the time for it.
Kila mtu anajiandaa kwenda kukula.
Everybody is ready for it.
Kila mtu anajiandaa kukula. Na meza imeshaandaliwa.
Everybody is ready for it. Hallelujah. Now is ready.
Meza imeshaandaliwa.
The table is ready.
Brother Branham alikuwa anaimba wimbo ambao unaitwa Njoo Tukule, Njoo Tukule, come and dine, come and dine, come and dine.
Brother Branham sing. Come on, we eat. Come on, we eat. Come on to eat.
Njoo mkule.
Njoni tukule.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Tomate iko.
The tomatoes is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Fufu iko.
And the food is here.
Na wali iko.
And the rice is here.
Bwana wetu ametuandalia ili tutoke hapa tumejaa.
God prepare for us Na I feel good.
Yes, nafikiri mmoja ataniita msazi leo.
Somebody will call me I'm crazy.
Yes, somebody will call me crazy today.
Mtu mmoja ataniita niko crazy.
Amen.
Amen. Yaani msazi.
Today we don't have much to say.
Leo hatuna mengi ya kuweza kusema.
Just I can say welcome in the house of the Lord.
Naweza kusema ya kwamba karibuni kwenye nyumba ya Mungu.
Welcome in the house of the Lord.
Karibu kwenye nyumba ya Mungu.
Yes. This is our place.
Ndio. Hapa ni mahali petu.
That's where we feel free.
Ndio maana tunajisikia tuko huru.
Yes.
Ndio.
Because we are in the house of our Father.
Kwa sababu tuko kwenye nyumba ya baba yetu.
Amen, amen.
Amen.
And then today we're going to stand and take our Bible
Leo tutasimama na kuchukua Biblia zetu kama vile kawaida.
as usually. Yes. Brother, you good in Kiswahili, eh? So good. Yes. We're going to read in the Colossians
Tutasoma kwenye Wakolosai
1:15
1:15
to 29.
25. Wakolosai 1:15 hadi 25.
15 na tisa. 1:15 hadi 29.
Oh, till 29. 1:15 till 29. Tunasoma kupitia uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa.
No.
Oh, Wakolosai.
Wakolosai 1:15 mpaka 29. Nasoma Kiingereza.
Ndiyo.
Who is the image of a invisible God, the firstborn of all every creature? For by him were all things created, that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether they be throne or dominion or principality or power, all things were created by him and for him.
Ndiyo. Ndiyo.
And he is before all things, and by him all things consist. And he is the head of the body, the church, who is the beginning and the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. For it pleased the Father that him should all fullness dwell. Hallelujah. Let's go down to 29.
Amen.
And having made a peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things into him.
Twende chini kwa 29.
By him, I say, whether there may be thing in earth or thing in heaven, and you that were sometime alienated, an enemy in your mind, by wicked walk, yet now hath he reconciled in the body of his flesh through death, to present you holy and unblameable and unblameable, sorry, and improvable in his sight. If you continue in faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel which ye had, and which was preached to every creature which is under heaven, where I, Paul, I am made a minister. Let me just read the last one. Whom now rejoice in my suffering for you, and fill up the which is the behind of the affliction of Christ in my flesh for his body's sake, which is the church. Soma mistari kama mbili tu.
Ndiyo.
15 uishie 19.
Tunasoma Wakolosai 1:15 kuishia kwa 19. Tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Amina.
Amen. Precious Most High Father, Baba uliye mahali pa kuinuka, wewe ni Mungu wetu. Ndugu Branham akisema kama wakisema wanaume waseme na mimi, waseme na mwanaume mwingine, hakuna mwanaume kama wewe.
Oh yes.
Kabla tumewahi kusoma hapa, tumeona kila kitu kimeumbwa kwa ajili yako, na hakuna kenye kilifanyika bila wewe, na hakuna chenye kilifanyika bila wewe kujua.
Kweli. Ndio.
Hakuna chochote kile duniani, majini, chini ya bahari, ndani ya udongo, mbinguni, ni wewe peke yako.
Kweli.
Ni wewe ndio ulikuwa mwanzo na ni wewe ambaye uliye mwisho.
Amen. Amen. Hallelujah. Ndiyo Seigneur Jésus.
Kristo, tunapokuja mbele yako, kama nilitangulia kusema, tunakuja na kutetemeka, kwa maana sisi ni wana.
Asante Yesu kweli. Ndiyo. Hallelujah. Oh.
Seigneur, kama kuna chochote kile kinaweza kutufanya kuja tukicheka, tukuje tukiwa na viato.
Oh yes. Oh yes.
Oh Seigneur, tunaomba tuwezeshe ili tutoe uchafu wote mbele yako, kwa maana malaika wanapotembea mbele yako, Biblia inasema wanakunja nyuso zao, hawana viato, hawawezi hata kukuangalia kwa ajili ya utakatifu ambao uko nao.
Kweli. Amen. Kweli Yesu. Asante Yesu Kristo. Oh Seigneur Jésus. Oh.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi.
Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo.
Baba, kama watoto wako tunakualika mahali hapa, hata uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu ushuke mahali hapa, kila mmoja apate kujua kwamba yule aliyetuaga hatatuacha kamwe, yuko pamoja nasi, na maneno yako ni maneno ya kweli, kwa maana wewe haudanganyi.
Amen. Kweli Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Amen. Hallelujah. Kweli Yesu. Ndiyo Mungu wetu.
Nabii anasema kama kuna kitu moja uweze kufanya ni kushindwa kutimiza neno lako.
Asante Yesu. Asante Yesu. Kweli Yesu. Hallelujah.
Ulisema wawili watatu wakikutana kwa jina lako, na wewe utakuwa nao.
Ndiyo Mungu wetu. Amen. Amen.
Kristo, njoo ukae pamoja nasi, hata roho zetu ziwake moto, hata mgurumo wa Roho Mtakatifu upate kunguruma kwa kila kiumbe mahali hapa, kujua kwamba Yesu yeye yule jana leo, Yesu yule wa Pentekoste, Yesu yule wa Street Azusa, Yesu yule wa Branham, Yesu yule wa Paulo, Yesu yule wa wana Israeli.
Asante Seigneur Jésus. Hallelujah. Tunakushukuru Mungu wetu. Bwana Mwenyezi. Amen. Kweli Seigneur Jésus. Ndiyo. Amen. Amen. Kweli Yesu. Ndiyo Mungu wetu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, yuko pamoja nasi.
Amen. Ndiyo Seigneur Jésus.
Haleluya, asante kwa maana tayari uko nasi.
Tunakushukuru Mungu. Asante Yesu. Ndiyo Mungu wetu.
Tunashukuru Mungu wetu katika jina la Yesu.
Asante Seigneur Jésus. Ah.
Karibu. Haleluya. Oh Jésus.
Merci Seigneur.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Merci Seigneur. Amen.
Glory to God.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Today I want to speak a little bit.
Leo nitazungumza kidogo.
It was not in me to speak about it,
Haikukuwa kwangu kwa kuweza kuzungumza kwa ajili.
but I think it's the Lord wanted me to speak about it,
Ni Mungu anayetamani mimi nizungumze kwa ajili.
so that we can speak a little bit about this man.
Ndio maana tunatakiwa kuzungumza kidogo kwa ajili ya huyu mtu.
Amen.
Amen.
This man.
Huyu mtu.
Who is this man?
Nani huyu mtu?
Hallelujah.
Amen.
This man who left everything.
Huyu mtu ana kila kitu.
This man who became a man just because he want to save me.
Huyu mtu ambaye aligeuka kama mimi mwanadamu kwa ajili ya kunikomboa mimi.
This man who was God, he left his throne just to come and stay with me.
Huyu mtu ambaye alikuwa Mungu akaacha ufalme wake, kiti chake.
Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema
he was revealed in our age.
alifunuliwa kwa wakati wetu.
And Brother Branham was preaching this sermon,
Ndugu Branham anazungumza kwa ajili ya hii.
which is called Christ. My brother,
Huyu ambaye anaitwa Kristo.
Christ is the mystery of God revealed.
Kristo ni jambo la Mungu ambaye anafunuliwa.
Amen.
Amen.
Kristo ni siri ya Mungu ambayo inafunuliwa.
Amen.
Christ is the mystery of God revealed.
Kristo ni siri ya Mungu ambayo imefunuliwa.
When Brother Branham preached this message,
Wakati ndugu Branham anahubiri ujumbe
by talking in a conversation,
kwa kuzungumza Kwa ajili ya mazungumzo.
Brother Branham is explaining some stuff right here.
Ndugu Branham anazungumza mambo fulani kwa ajili haya,
And this struck my heart.
na hiyo iligusa moyo wangu.
Because when I was reading
Wakati nilikuwa nikisoma,
something pushed me to know
kitu fulani kilikuwa kinanisukuma, huyu Mungu ambaye anakaa ndani yetu anataka tumufuatilie.
this God who is living in us, he needs our attention. Yes, we need to pay attention.
Tunatakiwa kumfuatilia kwa sababu tunamwabudu Mungu ambaye yuko kwenye
Because we don't worship God who is in the manger. Hatumwabudu Mungu mwenye yuko kwenye hori la ng'ombe.
We don't preach the God who is in the Tunahubiri Mungu ambaye yuko mbinguni.
We don't worship God who is in heaven. We don't worship the God who is in heaven.
Hatuhubiri Mungu ambaye yuko mbinguni.
Not only, but God who is in us.
Kwa hiyo tu, bali ni Mungu ambaye yuko ndani yetu.
Amen.
Amen.
This can be like, it can sound like a tricky.
Inaweza ikasikilike namna nyingine.
My brother said, he doesn't worship God who is in heaven.
Siwezi ndugu yangu alizungumza kwamba siwezi kuomba Mungu mwenye yuko mbinguni.
People, watu wanaweza wakasema hivyo.
Watu wana people can say that.
Alisema aabudu Mungu mwenye ako mbinguni.
Oh, we pray the God who is in heaven.
Brother Branham say, this God is in a dispensation.
Ndugu Branham anasema huyo Mungu ni wa wazi kabisa.
Ako na vipengele vyake.
I have a couple kind.
In adoption,
Kwenye namna nyingine.
In a brochure ya adoption, kuwekwa wana,
Adoption.
Brother Branham say, it depends in what dispensation are you worshiping him.
Ndugu Branham anasema inatokana na namna ambayo unamuomba Mungu.
Kwa wakati gani ambao unamuomba Mungu?
What time you pray God?
Because he was the Father in heaven.
Kwa sababu alikuwa Bwana Baba mbinguni, na kuwa Baba mbinguni
And to be the Father in heaven, he couldn't save you.
alikuwa anatakiwa kukusaidia.
Angekuokoa.
He can't save you.
Because he was just a father in heaven.
Kwa sababu alikuwa ni baba tu.
And that Father in heaven is a spirit.
Baba mwenye kuwa mbinguni ni roho.
Amen.
Amen.
So Brother Branham say he had to shrink himself.
Ndugu Branham anasema anatakiwa ajifae ye mwenyewe kuwa to be small, to be small,
Kadogo. To shrink himself. Then come into the body of a human being.
na akuje ndani ya mwili wa mwanadamu,
Staying, coming into the body of a Mary.
na kuja ndani ya mwili wa mwanadamu akae ndani yake, aliye kama mtoto,
Crying like a baby. So that he can have a communion, a
na ili apate kuwa na mawasiliano pamoja na wewe.
fellowship with you.
Amen.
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 Because the God wants fellowship.
Kwa sababu Mungu anahitaji ushirika.
And we know that fellowship was broken.
Ule ushirika ulivunjikaga.
The fellowship was broken in the Garden of Eden.
Ule ushirika ulivunjikaga pale Edeni.
Amen.
Amen.
So he has to come again.
Alitakiwa aje tena.
And Branham say why he come.
Ndugu Branham anasema kwa nini alikuja?
He came because the first Adam,
Kwa sababu Adamu wa kwanza
who's supposed to be as a God, a mature God on earth,
ambaye alitakiwa kuwa Mungu pale Edeni alianguka.
he fell. So he has to come as a second Adam.
Ilitakiwa kuje Adamu wa pili.
Amen.
Amen.
A second Adam.
Ule Adamu wa pili
And to come and make a church a second Eve.
akuje kufaa kanisa iwe
Eve wa pili.
awe Eva, the second Eve.
Amen.
Amen.
The church is the second Eve.
Kanisa ni Eva wa pili.
Amen, amen.
Amen.
That's why we say in the message, if the first ever fall,
Ndio maana tunasema kwenye ujumbe, ule Adamu wa kwanza alipoanguka,
kama Eva wa kwanza alianguka,
if his first Eve was go down, huyu
this one, the bride will never, ever, ever fall.
ambaye ni bibi harusi hawezi kuanguka. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Because he is under a husband.
Kwa sababu iko chini ya mumewe.
He is under a strong husband.
Hallelujah. Iko chini ya mume mwenye kuwa na nguvu, ule mume wa uwezo ambaye anashughulikia mke wake.
A mighty husband who is taking care of him. And the Bible, Brother Branham say, when the serpent come to Eve,
Ndugu Branham anasema
8 28.
Brother Branham say in Eli,
Just talking right here.
acha tuzungumze hapa.
Alikuwa anaongea.
He said,
Anasema love one another above everything.
mpendane mmoja kwa mwingine kwa kila kitu.
Don't, no matter what the devil try to say.
Hata kama vile shetani atasema,
Haizuru nini shetani atasema.
no matter devil can say.
And Brother Branham say, now you all a great big sweet group now.
Now sasa hivi unakuwa ni kundi mzuri sana.
But remember my warning,
Ila unatakiwa ukumbuke onyo yangu.
muko kikundi kikubwa sana.
You are a big group.
Lakini mkumbuke angalisho niliwapatia.
Be careful now, I told you warning.
Satan won't let you.
Shetani hawezi kukuacha.
He won't let that stay that way.
Hawezi kukuacha uwe hivyo.
No, sir.
Hapana ndugu yangu.
He will shoot everything.
Ataweza kufanya mambo yote mabaya.
Muko kikundi.
You are group.
Remember, jinsi Branham alisema, muko watu wazuri, munapendana sasa, munakutana, hapana kupendana, munakutana kanisani sasa, kikundi kikubwa.
Kumbuka what Branham was saying. You are good people. You are love each one another. You meet at church, the big group.
Lakini kumbuka, shetani hata waacha hivyo hivyo.
You need to remember, the devil can let you be like that.
Ata shoot, atapiga risasi vitu yote.
He will shoot you everything.
He will shoot everything.
Yes.
Amen.
Atapiga risasi kwa kila kitu.
He has to bring somebody
Ataweza kumleta mmoja
in to make his target.
ili apate kumtumia kwa mbinu zake.
He will bring some critics.
Atamleta mtu fulani
Mtu fulani wa maneno maneno hivi. Or unbeliever,
asiyeamini,
ama mtu mwenye amini, and sit down
who is believer, na akakaa
and cause him to fellowship with you
na akishiriki na nyinyi kwa kuingia pamoja na nyinyi akiwa kimya.
under the quietness and anything. Atakuja kikundi chenu ambao nyinyi mnaabudu Yesu Kristo.
He will come in your group, the place who you pray God, Jesus, in quiet, and he will be like a brother, and he will take it one.
Atakuja kwa ukimya na ataonekana kama ndugu, lakini atashuti mmoja wenu. What gonna be, Brother Branham?
And what Branham said,
What will be? Nini itatokea?
What was